Nimekaa nje ya siasa kwa zaidi ya mwaka. Nimekaa nje ya nchi kwa muda mrefu nikifanya masomo na vitu vingine, nikiangalia Tanzania kutoka nje bila influence ya mtu wa jirani yangu ya asubuhi na jioni kila siku kwa kutumia ubongo wangu. Ndugu zangu, nimesema ninawashukuru, sasa imetosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja. Sijaja kama mgombea, sijaja, sijatangaza nia, sijachukua fomu mahali popote popote, na pengine naweza nisichukue fomu mahali popote. Nimekuja tuunganishe nguvu hii. Endapo mtaniambia sawa, basi wewe ulikuja utaki fomu, tunataka tukupe mahali, tutazungumza baadaye. Kwa sasa sijazungumza hilo. Kwa hata na wale watu wangu wa Meru, naombeni tukua remako, tushikamane, tuijenge jamii yetu, tuijenge Arusha yetu, tuijenge Tanzania mpya. Tumuunge mkono Rais Magufuli. Ni mtu pekee nchi ambaye ameonyesha humbleness, ambaye ameonyesha dhamira kubwa na ya dhati ya kulitoa taifa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tutakuwa watu wajinga kuliko wengine wowote duniani tusipoungana na huyu mtu. Haangalii sura, haangalii kaliba yako, haangalii historia yako, anaangalia uwezo wako na roho yako iko namna gani. Sijui jamani. Kwa hiyo kuna tabia mwenyekiti, mimi ni mfugaji kule Meru. Kondoo mpya akiingia kwenye kundi, hata wale wengine wanaanza kumnusanusa, kumwangalia yukoje. Sio hapa. Msininuse, nimejiunga kama mwanachama, nitakuwepo kufanyia kazi. Hata kidogo. Nilipiga kelele kuhusu reli nikiwa bungeni. Nilipiga kelele kuhusu uchukuzi. Leo na Rais Mandege, tunajenga reli ya kisasa. Unapita kwenye matani, sijui nimeona nikiwa Uingereza wakati nafanya masters yangu ya kwanza Uingereza kutoka serikali ya Uingereza walinisomesha na masters pia na Wamarekani na Waingereza. Sija kulipa shilingi, they pay. Sawa? Wakati nasoma London ulikuwa unapanda. Ninawashukuru sana na ninawaambia asanteni. Lakini imefika wakati lazima ujiulize, hivi uliingia tu kwenye siasa hivi mwanasiasa au uliingia kwa sababu kuna tamaa iliyokuwa inakuelekeza ndani yako? Ndugu zangu, sikuingia tu kwa sababu nataka kuwa mwanasiasa. Kipo kitu kilikuwa ndani yangu, na kile kitu kimeniambia hapana, ukuliko huwezi kukifikisha. Ondoka, ungana na wale ambao wameamua kusahau historia zao, kusahau ya nyuma na kuamua kuweka taifa lao mbele. Na mimi nimeamua kuweka nchi yangu mbele. Mwenyekiti wako atakaonitukana hapo watakasema hili na lile, no worries. I will stand with my country. I've always been in Tanzania. Ninawashukuru sana watu wa Meru ambao wengine wako hapo wengi, kama kuna mtu wa Meru hapa anyoshe mkono juu. Ninawashukuru kwa kuniamini kwa muda wa termu mbili mfululizo nikiwa mtoto mdogo. Asanteni sana. Ninawashukuru sana waandishi wa habari ambao mmekuja mmeseti kamera zenu. Bila ninyi hata mawazo ya watu wa Meru walionifuata akaniambia, kwa Kimeru tunasema haijalishi unakunywa maziwa kutoka kwenye ng'ombe wa rangi gani, cha muhimu ni kwamba tunakunywa maziwa. Asanteni kwa kufikisha ujumbe. Neno moja tu, asanteni sana. Mwambie Rais Magufuli asante sana. Ile sauti yake aliyoisema siku ile pale Tengeru na nukuu, alisema hivi, na kweli nampongeza sana Nassari. Nisipompongeza nitakuwa mnafiki. Ni kijana safi, hana makeke makeke, yeye naye anajali maisha ya watu. Na mimi nasema nisipoungana na Rais Magufuli nitakuwa mnafiki. Ni rais safi, hana makeke makeke, yeye naye